Kikuu cha Iringa kipindi cha likizo. Madaktari Kenya wapanga mgomo mwingine kudai haki zao. Katika michezo, Chuo Kikuu cha Iringa kuboresha viwanja vya michezo. Habari mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Ashura Ali. Tafadhali karibu ungana nami. Naibu Waziri wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa amewatoa hofu wanafunzi wote wanaokaa hostel juu ya swala zima la ulinzi na usalama wa mali zao kipindi cha likizo. Elika Matonya ana taarifa zaidi.
Ameyasema hayo wakati wa mahojiano na waandishi wa habari ambapo ameeleza namna ambavyo wamejipanga vyema kuhakikisha uwepo wa usalama wa mali za wanafunzi.
Kwa mikakati kwa Wizara ya Ulinzi na Usalama, tumejipanga kuhakikisha kuwepo kwa usalama kwa mali za wanafunzi ambao wanaobaki hostel na ambao wanakuwa wameondoka hostel. Kikubwa tuta consult na ofisi ya ulinzi ambayo ni security wanapatikana chuoni kwetu hapa Chuo Kikuu cha Iringa, tukishirikiana na Wizara ya Ulinzi na Usalama. Tutahakikisha kuwepo na dorm leaders ambao tutakuwa tuna consult nao kuhusu masuala yote yanayotokea katika hostel, na pia tutaacha namba zetu za simu kama kawaida tuweze kupata mawasiliano yao kwa uharaka pale tatizo linapokuwa limetokea.
Huku akitoa ushauri kwa wanafunzi wote kuwa waangalifu kipindi chote cha likizo na sikukuu kwa ujumla.
Na tunapenda kutoa ushauri kwa wanafunzi ambao nadhani watoshiriki katika hizi shughuli za mwisho za sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Kwanza kabisa ni kuangalia usalama wao individual pamoja na wenzao ambao wameondoka nao, na kingine ni kutembea kwa makundi wanapotoka maeneo ya hostel na nje ya na ambao wanaishi nje ya chuo.
Nao baadhi ya wanafunzi chuoni hapo wametoa maoni yao juu ya ulinzi na usalama wa mali zao kipindi hiki cha likizo.
Ningependa sana kuasa serikali ya wanafunzi kuchukua hatua tofauti tofauti za ulinzi na usalama wa mali za wanafunzi ili kusiwepo na mkanganyiko. Maana isifikie hatua kwamba watu wameenda makwao kukatokea kuna shughuli za uwizi katika mahosteli. Maana hii ni changamoto ambayo imewakuta sana watu wanaokaa hosteli. Hivyo basi serikali ya wanafunzi, waziri ya sasa, waziri wa ulinzi, naomba hili swala angelichukulia kwa uzito zaidi.
Sina hofu sana kwa sababu chuo chetu hapa tuna walinzi ambao wazuri sana, wanafanya kazi zao kwa uhakika na ufisadi wa hali ya juu. Kusema ukiangalia naweza nikaacha, ukichukulia likizo hizo zilizopita nyuma, tumeweza kuacha vitu vyetu na tulivyorudi tumeweza nikavikuta vipo salama, hakuna hitilafu yoyote katika mali zangu zilizo labda zimeweza kupotea. Kwa hiyo kwa swala kama hilo napenda kuwapongeza walinzi wetu na uongozi mzima wa Chuo Kikuu cha Iringa, ni wapo vizuri.
Serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa imejipanga vikali kipindi hiki cha likizo kuboresha ulinzi. Na mimi cha kukusii usijisahau na likizo. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Erika Matonya, UoI Digital.
Chama cha Uandishi wa Habari Chuo Kikuu cha Iringa kimeeleza mikakati yake katika kumalizia sherehe ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza. Cecilia Gaigai anatuarifu zaidi.
UoI Digital imezungumza na katibu wa chama waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa Angela Msele, ameeleza mikakati ya chama hicho kuwa ni kudumisha umoja kwa wanafunzi waandishi wa habari chuoni hapo.
Utamaduni wetu sisi kama Press Club na kama journalism kwa ujumla, sisi ni watu ambao siku zote ni wamoja. Hatujawahi kukosa kuwa na umoja katika shughuli zote tunazozifanya ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Mfano, tuna practicum session. Ile practicum inatukutanisha wanafunzi wote kuanzia certificate mpaka mwaka wa pili ambao tunaingia practicum. Vitu vingine ambavyo vinatuunganisha sisi kama wanafunzi wa journalism ni pamoja na kusaidiana katika shughuli mbalimbali za kijamii, za kiuchumi, pale ambapo mwenzetu unakuta labda amepata na shida, Anatamani au yani iwe amepata shida, mfano kama hivi amefiwa au anaumwa, anahitaji msaada wa karibu, sisi kama Press Club tunaungana pamoja tukishirikiana na journalism nzima kwa ajili ya kumsaidia.
Naye mhasibu wa chama cha waandishi wa habari ameeleza juu ya mikakati iliyopangwa ili kukuza mfuko wa chama kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wanachama.
Sisi kama Press Club ikishirikiana na idara ya fedha tumeamua kwamba watu wapate taarifa mapema kama miezi miwili kabla kwa ajili ya michango hiyo ya Media Day ili kufanya shughuli iwe nzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye Camfestia watu walipata kidogo taarifa ilichelewa, kwa hiyo kuna wengine walipata ugumu wa kutoa hizo fedha. Kwa hiyo kwenye Media Day tunatamani taarifa itoke mapema, watu wajue mchango ni kiasi gani, ili mtu aanze kupunguza taratibu.
Pia wanafunzi wanahabari katika chuo hicho wametoa maoni yao juu ya sherehe hiyo pamoja na mikakati ya chama.
Tulienjoy kwa sababu tulitoka hapa na gari tukaelekea sehemu husika ambayo ilikuwa imeandaliwa. Kule nako kulikuwa na mziki na vyakula tukala vya kutosha, na wengine wakabeba kwenye mifuko kwa ajili ya kuhifadhi.
Taarifa yake Cecilia Gaigai inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zinazoleta kwako na Valerian Ndau.
Wajasiriamali wa zao la parachichi wameeleza faida mbalimbali zitokanazo na zao hilo, ambapo wajasiriamali hao wameyasema hayo katika maonyesho ya bidhaa yaliyofanyika katika mahafali ya 27 Chuo Kikuu cha Iringa.
Kwa maana natengeneza mafuta kutokana na zao la parachichi, na hii hapa unayoiona ni rosheni ambayo nimetengeneza kwa kutumia maparachichi, lakini pia na mafuta ya mgando, natengeneza na mafuta ya maji pia.
Aidha, wajasiriamali wa zao hilo la parachichi wametoa ushauri kwa vijana kujikita na kilimo cha parachichi kwa sababu zao hilo lina faida mbalimbali ambazo zitawasaidia kuingiza kipato.
Napenda kuwashauri vijana wenzangu, mnapaswa kujikita katika kupanda zao la parachichi kwa sababu hii ni dhahabu ya kijani. Unaweza ukapata bidhaa nyingi tofauti tofauti kutokana na zao la parachichi, lakini ni kitu ambacho kinakuja kwa kasi sana sokoni na kimefanya vijana wengi kupata ajira. Kwa hivyo unavolima parachichi usihofu mazao yako utayapeleka wapi, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuyasindika, lakini pia tutakusaidia kusonga mbele katika ukuzaji wa zao la parachichi.
Pia UoI Digital ilipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa Wills Avocado Farm ambaye alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na umuhimu wa zao hilo.
Huu mnyororo ama hii chain ni kubwa. Kuna mmoja ambaye anaweza akaamua kujikita kwenye kuzalisha miche tu. Hii ni biashara nzuri. Kwa mfano miche hii unayoiona hapa, kila mche leo hii kwa bei ya ofa ni shilingi 5,000. Kijana anaweza akatoka leo hii akaenda kajiajiri, kila mwaka akawa anazalisha miche tu, ambao kila baada ya miezi 6 miche hiyo ikawa inaweza kwenda mashambani. Tunapozungumza miezi 6, ikiwa umezalisha miche 5,000 ukiuza kwa shilingi 5,000 5,000, we are talking of 25 million. 25 million Tanzanian shillings. Hiyo ni hela ya kutosha within 6 months.
Na hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa ambaye ameelezea kuhusu umuhimu wa upandaji wa zao la parachichi. Na nikiripoti kutoka katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Valeriana Crispin wa UoI Digital.
Shukrani sana Valerian Ndau kwa habari za biashara na uchumi. Na sasa tuungane naye Pierre Hakizimana katika anga la kimataifa.
Madaktari nchini Kenya wametangaza kugoma kuanzia tarehe 22 mwezi huu, wakilalamikia serikali kushindwa kutekeleza makubaliano ya kurejea kazini na kutowalipa madaktari waliohitimu. Katibu mkuu wa chama cha madaktari Dr. Davji Atellah alitoa notice na kuwataka wananchi kuwaondoa wagonjwa wao katika hospitali za umma kufikia Alhamisi, akisisitiza kuwa hakutokuwa na daktari yeyote kuwahudumia wagonjwa wakati wa mgomo. Mgomo huu ni wa pili baada ya mgomo wa siku 56 uliopelekea serikali kutia saini makubaliano ya kurudi kazini ambayo madaktari wanasema hayajatekelezwa. Sekta ya afya nchini Kenya imeshuhudia mageuzi ambayo yamesababisha wagonjwa kukosa huduma za matibabu. Kenya inakabiliwa na upungufu wa madaktari, hali inayosababisha madaktari kufanya kazi kwa muda mrefu na kusababisha msongo wa mawazo. Na mwaka huu, kwa mujibu wa chama cha madaktari, madaktari watano waliofuzu wamejitoa uhai. Pia mfumo wa afya unakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na uhamiaji kutoka NHIF kwenda SHA ambao unaleta shida kwa wananchi wanaotafuta huduma za afya.
Na barani Ulaya, Umoja wa Ulaya umepanga kuipa Uturuki dola bilioni 1 kusaidia wakimbizi wa Syria walioko nchini humo, amesema kamishna wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen. Fedha hizo zitatumika kwa huduma za afya na elimu kwa wakimbizi na kusaidia udhibiti wa uhamiaji na mipaka, ikiwemo kurejea kwa hiari kwa wakimbizi wa Syria makwao. Uturuki imehifadhi karibu wakimbizi milioni 3 waliokimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoanza mwaka 2011. Serikali ya Uturuki inatarajia mabadiliko ya utawala Damascus yatasaidia wengi kurejea makwao. Katika miaka ya karibuni, suala la wakimbizi limeleta mivutano ya ndani nchini Uturuki, wakati nchi hii inakabiliwa na mgogoro wa uchumi ambao umemuumiza Rais Erdogan kisiasa.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zinazoletwa kwako na Caroline Mawa. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Uongozi wa Chuo Kikuu cha Iringa ukishirikiana na uongozi wa serikali ya wanafunzi umeweza kuanza mchakato wa ukarabati na uboreshaji wa viwanja vya michezo vilivyopo ndani na nje ya chuo, lengo likiwa ni kutengeneza mazingira rafiki na salama kwa wachezaji. Waziri wa Michezo wa Serikali ya Wanafunzi Prosper Mugeta amezungumza na UoI Digital na kuelezea kuwa matengenezo na marekebisho ya viwanja ni hatua ya awali katika kutimiza ahadi zake Rais wa Serikali ya Wanafunzi akishirikiana na uongozi wa chuo kufanya marekebisho ya viwanja vyote ili kuwezesha wachezaji kufanya mazoezi vizuri.
Huu ni mpango wa mwaka mzima kwa kushirikiana na management kwamba kila itakapokuwa inatokea uharibifu, maana yake tutafanya marekebisho kwenye viwanja vyote kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira rafiki kwa wale wanaocheza michezo hii.
Aidha, Waziri Prosper Mugeta ameongeza kwa kusisitiza wanafunzi wazidi kujitokeza kuanza kucheza na kufanya mazoezi kwani viwanja vimeanza kukarabatiwa. Pia wanafunzi wajitahidi kushiriki katika kutunza viwanja hivyo na kuripoti endapo kutakuwa na uharibifu wowote utakaojitokeza.
Washiriki michezo, na kwa kushiriki michezo maana yake wataweza kuona zile changamoto zinazotokea kwenye viwanja hivyo. Kwa mfano kukiwa na mabonde, kwa mabonde haya tulikuwa tunayaona kwa sababu wao wanaocheza ndo wanaona, wakiziona changamoto wanatujulisha sisi. Kwa hiyo wao wakicheza, maana yake yale mapungufu watayaona na watatujulisha sisi, na sisi tutaangalia ni wapi pa kurekebisha.
UoI Digital imezungumza na wanafunzi ambao pia ni watumiaji wa viwanja hivyo na wao walikuwa na haya ya kusema.
Ninawashukuru hii serikali ya wanafunzi kwa sababu gani? Kwa sisi hapa wengine ni wanamichezo, tulikuwa tunapenda kuja kucheza, lakini viwanja vikopo, yani ni shoti viko havipo sawa. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutukarabatia, wametusaidia hata sisi wanamichezo kuendelea kuja kuitana kuja kufanya hapa mazoezi.
Nashukuru kwanza kama serikali ya wanafunzi kwa kujitahidi kurekebisha viwanja hivi, kwa sababu viwanja hivi vitatusaidia katika michezo. Kwa mwanzoni kiukweli vilikuwa vinatusababisha tusishiriki michezo kwa sababu vilikuwa vimejaa mashimo, kwa hiyo ikawa inatuia ugumu katika kuja kushiriki michezo hii ya uwanja ya basket.
Na huu ndio mchakato wa uboreshaji na ukarabati wa viwanja vya michezo, na hiki kikiwa moja kati ya viwanja vinavyofanyiwa ukarabati ambao ukarabati wake bado uko kwenye awamu ya awali. Nikiripoti kutoka kiwanja kinachofanyiwa ukarabati kilichopo ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Caroline Mawa wa UoI Digital.
Shukrani sana Caroline Mahwa kwa kutupitisha katika anga la michezo na burudani. Mtazamaji wa UoI Digital, kabla tujahitimisha, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Enitha Kyusa.
Nchi ya Tanzania hutumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya taifa, ambapo Kiswahili kina maneno sanifu na maneno hayo tunaita msamiati. Uhali gani mtazamaji wa UoI Digital? Karibu sana katika kipengele cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kimelenga zaidi katika kujifunza lugha ya Kiswahili na kuelewa maana mbalimbali za maneno. Na msamiati wetu wa leo ni buza. Twende tukaone baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, wao wanaelewa nini kuhusu msamiati buza.
Buza ni wale wadada ambao wanakuwa gani sifa zao mtaa mzima wanajulikana, ambao micharuko hivi hawaelekeleki, ndio najua wanaitwaga hivyo buza.
Buza ninavyoelewa mimi ni mtaa uliopo katika jiji la Dar es Salaam.
Kwa mimi ninavyojua Buza ni mtaa ambao unapatikana Dar es Salaam.
Tumefikia tamati katika kipengele cha msamiati wa leo, na msamiati wetu wa leo ulikuwa ni buza, wenye maana tumia kioevu chenye kileo. Ningependa kuacha na sentensi isemayo wazee wengi wanapenda sana kutumia buza. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Nami nakuacha na sentensi isemayo mjomba amekunywa buza. Na hiyo ndo maana halisi ya msamiati buza. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nikushukuru kwa kuandamana nasi. Jina langu ni Ashura Ali, asante na kwaheri kwa sasa.